Kwa mwanaume kabisa.
Yes. Maana last week tulifocus kwa wote wawili.
Yes.
Inaweza ikawa mwanamke, inaweza ikawa mwanamume. Sasa leo ni wanaume ndio mnamulikwa.
Ndio.
Una swali uliza saa hii 24047. Hello Radio 47, Dr. Daniel Nyongesa, habari ya mchana.
Hai, hai, hai Mkamburi.
Hai daktari, karibu sana.
Asante, asante, pole sikuweza kufika.
It's okay.
It's okay daktari.
Nasikia MC Jaffe hapo.
Niko area kabisa baba.
MC Jaffe yuko area.
Wanasema ati ni short notice.
Nini ni short notice?
Nilitumia short notice leo nikuje.
Oh, pole pole bro.
Oh, okay, pole lakini
Watoto wangu wakakataa.
tunashukuru kwamba umetutengea muda hata japokuwa kwa simu tuweze kusemezana mawili matatu. Kwa hivyo we don't take it for granted.
Thank you so much.
Sasa tunazungumzia maswala, tunaendelea na ile conversation yetu ya kuanzia juzi, ilikuwa last Monday, maswala ya infertility in juzi tuliangalia both men and women. Sasa leo tumeona tu focus na tumalizie hiyo mada infertility in men. Sasa kwa hivyo, kwa sababu muda kidogo, tunataka tupige haraka haraka, we get full value from this conversation. Infertility kwa wanaume.
Okay, Mkamburi. Yeah.
So maybe utudefine infertility ni nini, alafu utuambie infertility kwa wanaume inaletwa
Ndio. Na nini?
Oh, yeah. Sasa tukiongelea kuhusu infertility kwa wanaume
Eh.
inamaanisha kwamba mwanaume hawezi pea mwanamke mimba,
Okay.
Okay.
na sana sana inakuwa kwa sababu ya low sperm count. Low sperm count inakuja aje? Kuna zile factors tunaita infection, inaenda na inafunga zile tubes zinaitwa epididymis, na pia inaweza tu kuwa kwamba mwanamume hana uwezo wa kupatiana mimba kwa sababu ya sperm count yake iko low.
Okay.
Sana sana hizo ndio causes za infertility kwa wanaume.
Okay, so ni low sperm count na
Na blockage of epididymis.
Okay.
And blockage of epididymis. Haya, sasa mwanaume atajuaje kwamba sperm count yake
Yes.
Iko chini, ndio.
iko low?
Lazima akuwe ni mtu wa kukubali aende apimwe.
Okay. Kwa hivyo angalia daktari, ni kitu gani kitamtrigger mwanamume aseme I need to go get checked?
I need to go check.
Hapo ndio shida iko, kwa sababu mara mingi unapata mwanamke akikuwa hawezi pata mimba, ni yeye ndio huenda kwa hospitali, na wakati anaambiwa hawezi pata mimba na kuna uwezekano bwanake pia ako na shida, mwanaume anakuwa yule wa kukataa. So, lazima mwanaume akubali kwenda kwa hospitali.
Okay. Na maswala kama uvutaji sigara, kunywa pombe, kutumia maybe mugoka inaweza ikachangia mwanamume kuwa na hiyo low sperm count ama haihusiani?
Zinachangia kwa kiasi kidogo sana, kama 1%. Kama 1%. Juu hatutaki kusema hivyo kwa sababu watu wengi wenye wanafanya mambo kama hayo wanaweza fikiria shida ni hiyo, lakini shida ni kubwa kuliko hiyo.
Okay. Sasa mtu mwanamume amekubali akasema twende check up. Ile process ya nyinyi huwa mnafanya nini ndio mdetermine kwamba kidogo you have a low sperm count ama uko na blockage kwenye zile tubes zako alafu inaendaje?
Katika epididymis.
What process do you use?
Hii kipindi inafaa kuja usiku.
Because unajua
Inafaa kuja usiku. Hiyo sitasema saa hii.
Ehe.
It's a bit sensitive.
It's a okay.
Yeah.
Okay.
And I'm a doctor, I have to respect The ethics.
Kwa hivyo hakuna njia nyingine other than hii njia ambayo maybe kidogo it's a bit sensitive for this hour block.
Hakuna, hakuna.
Okay.
Okay.
Sawa.
Okay. Na daktari,
Yes.
turudi tu pale kwenye basics. Unafikiria, why do you think kwamba do you think ama do you feel kwamba male infertility inakuwa overlooked as compared to women infertility?
I think kwa sababu mara mingi kulingana na society yetu mwanamke ndio anaonekana kama mtu anafaa kupata mimba.
Okay.
Sasa watu wengi ukienda kwa hospitali, mwanamke ndiye anaonekana kama ndio ameshindwa kupata mimba.
Okay.
Na venye nilikwambia mara mingi 10 to 20% kumbe inachangiwa na mwanaume. Na hata sisi, by the way, hata sisi kama madaktari tukijaribu kusuluhisha hii mambo ya infertility, kwanza tunapima mwanamke for the obvious reason, hatutaki kukosanisha familia. Unajua mwanamke akiambiwa ati mwanaume ati yeye ndio ameshindwa kupata mimba, inaleta shida.
Okay.
Inaleta shida kwa familia.
Ehe.
Tunaanza na mwanamke alafu tunaenda kwa mwanaume kama lazima imekataa kabisa, kwa sababu almost 50% ya shida ya kutopata mimba inachangiwa na mwanamke.
Okay.
Only 10 to 20% inachangiwa na mwanaume.
Haya, wacha tuchukue maswali. Manake naona kuna maswali mawili matatu. Kuna mtu anauliza, can it be rectified ama ikishakuwa hivyo hawezi pata mtoto forever? Mike huyu kutoka Kariobangi.
Aya, tunaongelea maneno ya kusaidia. Yeah, it can be rectified. Why not?
Inafanyikaje?
Inategemea kwenye shida iko. Kama ni tubes za mwanamke tunaenda tunafungua.
Sasa hapa tunaangalia mwanaume.
Kama ni fibroid tunaenda tunatoa. Kama ni mwanaume
Tunaangalia mwanaume.
Yes, ni mwanaume.
na kuna shida ya fataki, kuna dawa tunampea. Kama ni shida ya infection kwa sababu ya blockage of the tubes, tunapewa hiyo dawa.
Na hizi infections, are we talking about maybe zile sexually transmitted ama ni infections gani hizi?
UTIs.
Lazima tu ni hizo, kwa sababu hakuna infection zingine zinaingia huko.
Okay. Okay.
Kuna mtu anauliza hapa Mkamburi kwamba anapongeza kipindi, anasema kwamba amefanya masturbation kwa muda mrefu sana. Na je, inaweza kuniaffect nikitaka kupata mtoto?
Kupata mtoto.
Haiwezi muaffect.
Ehe.
Lakini anafaa kutembelea kanisa yake, aongee na pastor, kwa sababu hiyo si kawaida.
Okay. Mwingine anasema kwamba Anna Anderson anasema amelala na wanawake 10 tofauti na washiki mimba. Sasa sijui mimi ndo shida ama ni nini?
Yeye tuwezi jua,
Ehe.
wanaweza kuwa ni wale wanawake 10 ama ni yeye.
Ehe.
Huyu ni kama ni jamaa anajaribu.
Oh, anatry kila mahali kutafuta.
Yeah, sasa yeye akuje tupime yeye.
Ehe.
Unaweza mpatia namba yangu, huyu ni mwanaume mzuri.
Okay. Kuna mwingine anasema ni Ezekiel kutoka Bungoma, anasema je, kama mke wako amekuwa akitumia sindano ya familia, family planning, na akaachilia like 6 months ago na apate mimba, nitasaidikaje?
Inategemea ni shindano ya miezi ngapi. Kuna zile za miezi 3 na zile za miezi 6. Kama ni shindano na akiachilia, huwa tunawaambia wajaribu kwa mwaka mmoja. So asikuwe na hofu kwamba maybe ameshindwa, aendelee kujaribu. Mwaka mmoja ikiisha, Kama hajapata, apewe namba yangu.
Nitajuaje sperm count yangu iko chini? Huyu ni Jose wa Chavakali.
Lazima tupime.
Okay. Na pengine kuna lishe ambayo mwanamume anaweza kala iweze kumsaidia kurutubisha fataki zake, ama it is strictly a medical issue?
Ukienda kwa wale watu wa Kakamega, Western, Bungoma, wanasema njugu na mgombero, lakini hiyo yote ni dhana potofu. Mtu akikula chakula ya kawaida na akule chakula iko na protein mingi, anakuwa tu sawa.
Okay. Haya. Oh, you had a question?
Niwanda kumuuliza daktari, does age especially kwa mwanaume ina impact production Ya fataki?
Fataki?
Iko ni impact?
Mwanaume hana age.
Kwa sababu unasikiza, unaonaga watu wanasema hata mzee akiwa 70 years he can still do it na atafertilize.
Yes, hata 90. Mwanaume hana age. Yeah, fataki inafaa kukuwa produced bora tu mtu ako na afya mzuri, hana ile tunaita hypertension, hiyo high blood pressure na vitu kama diabetes. Mwanaume anafaa kufunction up to 150 years.
Oh, okay.
Oh.
150 years. Hiyo ndio iko documented in medicine.
Okay.
Yes.
Haya, Bella, nafikiri huyu ni mdada anasema yuko kule Busia. Niko na rafiki yangu ameenda kwa ndoa kuna miaka 6 hajapata mtoto na anaenda hedhi yake kama kawaida. Huwa ananiambia anapenda ana huko chini anafikiri kuna mwasha sijui na anaumwa na tumbo. Shida inaweza kuwa wapi? Miaka 6 na yeye anaenda hedhi kama kawaida.
Huyo anakaa ni kama ako na infection,
Okay.
na lazima tupige hata picha tujue iko aje. Huyu unaweza mpatia namba yangu anitafuta.
Okay. Haya, mwingine anauliza, lakini sidhani kama wanaume wanakwaga na mayai. Anasema kama mwanamume ako na growth kwa yai yake pia inachangia.
Growth kwa yai hiyo sijasikia, lakini ni mzuri aangaliwe na daktari. Juu ni ngumu sana upate mwanaume ako na growth kwa yai yake.
Okay, haya. So nafikiri tumalizie malizie hii conversation, manake last week we also touched on it. Sasa suluhisho ni gani, daktari? What is the way forward for couples? Kwanza hebu tuambie, huwa mko na maybe some type of way ya kushawishi wanaume waje kliniki, ama ile jukumu huwa mnaachia tu kina mama wapambane wenyewe?
Kuna ile tunaita poor seeking health behavior ya wanaume, na mambo kama haya tunafanya ni ya kujaribu kuhamasisha, kuweza kuelimisha wanaume, kuambia kwamba hali yao ya afya inafaa kupatiwa kipaumbele. Wanawake wanakuja katika hospitali kutafuta matibabu, wanaume wako nyuma sana. Katika Kenya, health seeking behavior of men is less than 20%. Na unajua haya ni mambo ya kisirisiri, mambo ya kisirisiri ambayo watu wanakataa kuongelea. Sasa tu ni kuwahimiza wanaume wakuje. Hakuna jambo lingine.
Okay. Kwa hivyo kama mtu ako na mume wake ni yeye aseme, alafu pia nyinyi kama madaktari mtasaidia kuweka mawe kwamba
Lazima wakuje.
Okay.
Wakishakuja tupate hiyo shida, ndio tunaweza saidia.
Haya, sasa kwa hivyo process ni gani? Bila kwenda kwa undani sana, maybe mmefanya ile test alafu mkagundua kwamba huyu jamaa kidogo ako na changamoto fulani, pia madam mtamweka kwa zile dawa ama tu ni specifically for the man?
Tunaanzana na mwanamke, tukikosa kupata shida kwa mwanamke ndio tunaenda kwa mwanaume. Sasa kama shida iko kwa mwanaume, ni mwanaume atawekewa dawa ama ikishindikana kabisa ya kwamba huyu mwanaume hawezi toa fataki kabisa, kuna mbinu mubadala ambazo tunaweza ita IVF, in vitro fertilization, intrauterine fertilization. Mwanamume yoyote ako na uwezo wa kupata mtoto.
Okay.
Tunachukua hizo fataki zake na tunafanya in vitro fertilization. Hiyo inamaanisha kwamba tunapatia mwanamke dawa ili aweze kutoa mayai, alafu tunafanya in vitro fertilization.
Okay. Haya.
Na kama hawezi kabisa, kuna ile tunaita nini, surrogacy.
Inaitwaje?
Surrogacy.
Oh, surrogacy.
Oh, surrogacy, yeah.
Okay.
Yes. Mtoto ni mtoto. Huyo umepata kwa njia ya fataki yako ama umepata kwa njia nyingine kupitia mwanamke mwingine na mwanaume mwingine.
Hey.
Ndiposa kuna wale tunaita ndio nimekuambia hii topic yako si ya mchana.
Okay.
Okay.
Haya, kuna mtu hapa anasema 32 years na niko na heart condition.
Yeah.
Does it affect my sperm production?
Yes. It can affect especially kama imeletwa na hiyo shinikizo la damu ile tunaita hypertension. Inaweza affect, hypertension affects sperm production, diabetes affects sperm production.
Okay. Haya. Final question anasema mume wangu yani hapo kwa shughuli haendi sana. Kwa hiyo does it mean kwamba maybe ako na low sperm count na mimi naweza kushika ujauzito?
Hapana, kutoenda sana
Mm.
haiambatani na sperm production.
Okay.
Okay. Ni mambo mengine.
Huyu mwanaume anafaa kuniona.
Haya. Sawa. So unapatikana wapi? Unapatikana wapi, daktari?
Patiana tu namba yangu 0707 644 915. Na wasinipigie saa hii. Juzi walinipigia simu mingi mpaka nikaibiwa simu kwa barabara.
Pole.
Pole daktari. Pole, pole, pole.
Wanipigie kesho.
Waku haya, wapige na masaa yao. Wasipige tu time yoyote.
Ndio kuanzia saa 2 hadi saa 3.
Saa 2 hadi asubuhi.
Yeah.
Okay.
Okay.
Haya, sawa sawa. Asante sana kwa kuzungumza nasi. We thank you for your time and we appreciate the information ambayo umetupa na uwe na afternoon nzuri.
Asante sana Mkamburi, asante sana.